Then tupige makofi mzuri kabisa kama mko tayari. Tukaribishe Dr. Fred.
Wananchi wa Molo hamjambo? Niwaeleze hivi kwanza, mimi siongeangi sana kama hawa wangwana wa siasa. Hawa ni moto, zimesikia mambo yao, na siongei mambo mingi kwa sababu sana sana mimi naenea mambo ya kufanya kazi, ile kazi tufanye kazi, au nataka tufanye kazi ya kuonekana. Lakini kwanza pastor na mama na viongozi wa kanisa wote ninawashukuru kwa kutukaribisha na ninawashukuru kwa maombi yenu. Kuna ndugu yangu hapa ambaye alisahaulika na nimeona ako hapa na bibi yake. This is a man I love. Kila mtu ako na rafiki yake. Huyu ni rafiki yangu huyu Kemosi huyu, wacha asimame. Amekuja hapa, alikuwa mjumbe wetu wa West Mugirango and is a better man than me, is better behaved than me because ako na mama na bibi, mimi niko na ujeuri kidogo, lakini mama alinipea ruhusa nikuje, si usiende kunishitaki nitandikwe. Sasa ninawashukuru sana kwa mapenzi yenu na asante sana kwa kutualika na asante kwa kuja. Mambo mengi imezungumzwa hapa, hawa viongozi wetu, mandugu zangu hapa kina Cairo, Tani Mwangi, MCA hapa ndugu yangu, tumezungumza sisi wote vile tunataka kwenda mbele. Tunamshukuru Mungu kwa nchi yetu. God has blessed us. We have a wonderful country. Hata kama tuna shida, ni vizuri tuanze on a positive note kwamba Mungu ametubariki sana, tuko na nchi nzuri. Shida ile tuko nayo ni ile tumejiletea wengine sisi, kwa sababu wakati mwingine ya uongozi mbaya. Na nyinyi wale mmetoka Kisii na Nyamira County mkakuja hapa, kwanza wale ambao mnaongea hapa, wengine wenu ni second generation ama third generation ya Wakisii. Wale wazee walikuja hapa zamani, wengine wamelala tayari, sababu wakati wa ya independence in the 60s wale wazee ambao walikuja hapa wengine wakasaidiwa na SFT, Settlement Fund Trustee, na wale wengine, na kazi ile ilifanywa na mwanzilishi wa taifa letu mzee hayati Mzee Jomo Kenyatta kusettle watu wetu wengine hapa na kule kwingine, settlement scheme zingine, ni wengine wamelala, wametoka. Wale mko hapa wengine wenu ni second generation na third generation. Lakini ninafurahia uhusiano tulio nao na vile sisi tumekaa hapa. Sasa Molo hii na Nakuru ndio picha kamili ya Kenya, kwa sababu kila Mkenya ako hapa. Na kwa sababu hiyo, tafadhali ndugu zangu na dada, Molo hii na Nakuru hii ndio kielelezo tunataka sasa, vile tunataka kuishi kama Wakenya. Na tusianze tena story nyingine kwa sababu uchaguzi umenukia hapo, tuanze mambo mengine hapa. Nimeona aibu kidogo, kuna viongozi wengine huku na huku, wakati mwingine anaongea mambo ya aibu. Sisi zote ni Wakenya na sisi ni wamoja na tunakaa hapa kama wananchi wa Kenya. Na unajua wiki hii tunasherehekea miaka 15 ya katiba yetu mpya. Na hiyo katiba inaeleza wazi kabisa kwamba ukiwa Mkenya una haki, una huru wa kukaa, kuoa, kununua shamba, kuishi, kupanga, kufanya kila kitu unataka kufanya mahali popote katika nchi, bora tu utii sheria. Maana namna gani? Ni hivyo. Kwa hivyo nawaomba tafadhali, na ningependa kuhimiza sana tukiwa hapa Molo na sehemu zingine zote za Rift Valley, tukae kwa amani. Sisi tuweke amani na tuweke ujirani mwema na kila mtu, tushirikiane na wale tuko nao. Sasa niwaulize hivi ndugu zangu na dada, hawa akina Dani hawa mnaona tunafanya kazi nao, hawa Zaki tumekuwa nao, hawa ni watu tumekuwa tukifanya kazi nao, wengine tumekuwa kwa masomo. Sasa mnaona kuna shida tukiwa na hawa kama si ni ndugu zetu hawa? Tuishi namna hii tafadhali. Na mimi nawaomba wananchi, wakati mwingine tunatoa sababu zingine ambazo hazina maana. Eti mtu anakuja mbele yetu anatuzungumzia, anazungumza maneno ya aibu, alafu tena anasema yeye ni kiongozi. Wakati huu na uchaguzi huu unakuja, tukatae watu kama hawa na tusiwapigie kura. Mtu anaongea mambo yale, nimeona watu wengine wakiongea huko eti wewe unajua kura isipotosha sijui tutafanya namna gani. Unaambia nani? 62 years after independence unaongea mambo ya, wacha ni kanisa nisitumie majina mengine hapo tu kwa sababu tuko kwa kanisa.
Unaongea maneno kama hayo wakati tume 62 years after independence, unatuambia maneno kama hayo, tuambie watoto namna gani? Eti wewe ni kiongozi? Tafadhali, tunataka kuishi tukiwa sisi wote pamoja. Na jambo la pili, nikiwa hapa Molo, tumezungumza na viongozi hawa wengine. Haya mambo mengine unasikia hapa ya security hapa, hii ingine eti vitu kuibiwa hapa ingine. Hii ni mambo ya aibu sana, kwa sababu the first priority and first responsibility of any government, and I'm saying this with authority, I have been a minister of security. For 5 years, I was Kenya's minister of security. Unajua hii ni kwa vile iko kanisa siwezi kuenda zaidi, lakini unajua hii mambo kama hii inafanyika hapa, huwezi kuambia eti nchi tuko namna hii na tuna kodi na kila kitu na tuko na polisi saa hii, eti watu wanachezewa namna hii, kuleta mchezo kwa maisha ya watu namna hii. Hii ndio mimi maneno nawaambia wananchi. Mimi nipee tu kazi, ni kazi naomba tu. Mimi nipee hii kazi, unajua hiyo hii mimi sitaleta sababu hapa ujeuri ujeuri. Mimi hii kazi tu mnipee hii kazi muone. Yeah, mambo kama haya siwezi kuja eti kuambia wananchi hapa akina mama wameibiwa, watu wamefanyiwa namna gani, eti alafu anze kuanza sasa story hapa juu ya gari kusema oh, tutakuja kutenga na watu wanaumia. Hatuwezi bwana. Ama namna gani wananchi? Basi mimi siombi ukubwa, siombi kitu, mimi ni kazi naomba. Na ninaomba kazi na unyenyekevu. Na pastor, asante sana kwa kutuombea. Na mimi naamini, let me tell you the truth. If you know how I grew up, there is no way other than because of the love of God I would be standing here today to even talk about a job like the one I'm talking about. Tumefika hapa kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na tunaomba Mwenyezi Mungu atushike mkono kama kweli ni uwezo wake na kama kweli yeye mwenyewe atatupea hiyo baraka. Ninawahakikishia, sababu Mheshimiwa Onyonka alimalizia akiongea kwa Kikisii na kuniambia maneno ya ndani ya kusema nikifika hapa nitoe ahadi, na alisema kwamba vile tumelelewa kule, sisi hatumwagi damu ya mtu, na tena tukijitolea kufanya kitu tunafanya kitu ya kweli. Na aliniambia nikumbuke niko mbele ya Mwenyezi Mungu, niko kwa kanisa, nizungumze kama mtu ako kwa kanisa. Ninawaahidi, acha niwaambie wananchi, ninawaahidi, and this is my promise. I've been telling everybody, mimi ninaheshimu kila mtu, ninaheshimu viongozi wetu na tunaheshimu serikali yetu. Tunataka, we want an orderly country and we want an orderly environment. Even the request we are making to Kenyans to consider us for that position of responsibility, tunauliza pia kwa unyenyekevu, ni hali yenu, kwa sababu nyinyi ndio mko na kura, nyinyi ndio wakubwa, nyinyi ndio mnaajiri watu kazi. Mimi siku hiyo ikifika, nitaleta barua yangu ya application kama wengine wote, mtaisoma, muiangalie. Unajua vile tunaenda kazi, unaulizwa ulikuwa wapi? Niseme mimi nilikuwa ICT, nilikuwa Jogoo, nilikuwa Minister for Education, niliingia hapo mashule nikakorogana na watu wa kusumbua watoto wetu na huku kwingine. Muniulize maswali yote, alafu mimi naomba tu munipee hiyo kazi, na mkinipea hiyo kazi, mimi I will not make excuses. That's why I've always said I will not let you down. I will not. Na pastor, nikirudi hapa, mkishanipea hiyo kazi, nikirudi hapa mniulize maswali, hold me to account. Msinipee kazi eti niende kuendesha magari mengi kubwa huko, kuvaa masaa ya mamilioni na mavitu kama hizo, kukula kula. Mimi hapana, mimi nauliza kazi, na nikikuja hapa siku hiyo mkishanipea kazi, mniulize maswali, mniambie, "We Hero bwana, ulikuja hapo ukasema eti hatutakuja na uhalifu, mbona hii ilifanyika?" Na mambo kama hayo. Lakini juu ya hayo yote, mimi nataka kumalizia kusema I love my country. Mimi napenda nchi yangu kama nyinyi wote mnapenda nchi yenu, na ninawapenda hakika watu wetu wote, na ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi amenipea nikatumikia nchi yetu mpaka kufikia hapa. Na Mwenyezi Mungu akiamua kwa mapenzi yake atupee nafasi, atuongezee nafasi tena ya kutumikia nchi, tutafanya hivyo na unyenyekevu na tutatimiza yale Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Mwisho nishukuru huyu mzee wangu ambaye tumekuwa na yeye. Dunia hii huwezi kufaulu kama uchukui ushauri wa wazee kama hawa.
Uelekezwe na wazee kama hawa na wakwambie vile dunia iko. Mimi nimekaa na hawa wazee na wengi sana, sio huyu mzee mwenyewe anajua, na wazee wengine hapa tumekaa tukiongea ongea polepole. Hata hii maneno niseme tu ukweli, unajua watu wanafikiri eti hii maneno tukaenda tumeota huko tukakuja kukimbia hapa. Nimeitwa, nimekaa na wazee, viongozi wengine, hata viongozi wa dini walikuwa wananiambia, wewe sasa bwana, sasa hapana ogopa. Wewe kukucha tusaidie nchi hii imekuwa. Acha niwaambie, kuogopa hiyo sitaogopa, is not in my vocabulary. Ile kazi, kwa sababu unaogopa nini? Si Mungu ako mbele yako, na Mungu atakuwezesha na ataweza hiyo yote. Kwa hivyo tuombeane namba moja, tuheshimiane, tuweke heshima kati yetu sisi wote, na viongozi tukumbuke kwamba this is only a stage. Tuko na historia ndefu ya kuandika ya nchi yetu ya Kenya. Tuwaheshimu viongozi wote, hata tukihitilafiana kwa mawazo ama kwa maono wakati mwingine, hata wale wengine wa viongozi wa kitaifa ambao wako kwa serikali na wale wengine tunawaheshimu. Tukiwakosoa, hatuwakosoi kwa sababu tunawadharau, tunawakosoa kwa sababu kuna makosa na kazi ambayo imefanyika ambayo sio kazi nzuri. Na wao wasichukulie hii upinzani iwe ni chuki, kwa sababu siasa sio chuki. Tukisema hii kitu haifanyi kazi, hakuna chuki kwa mtu, kwa sababu ukisema useme MCA wetu leo amevaa suti ya bluu, hiyo ni makosa. Si ni suti amevaa hiyo kala ya bluu. Sasa nyinyi waulize wananchi, hii SHA inafanya kazi? Sasa si nyinyi ndio people, watu wanafikiri ni sisi tunasema, consumers wanasema inafanya kazi, haifanyi. Tunawauliza na ndio tunawaambia viongozi, badala ya kusumbuana sana na mambo mingi, sisi sasa tukae chini tusuluhishe haya maneno, na ikishindikana, mkiona kazi imewalemea, wengine tuko tayari kuifanya hiyo kazi na tunaweza kuanza kuifanya kesho. That is it. So tusifanye chuki eti kuhitilafiana kwa mambo ya maono, policies, tukisema haya na wale waseme yale, hiyo sio chuki. Eti tuanze kugawanya wananchi, eti tuanze sasa kuambia watu ni kabila hii inataka kuleta shida. Shida yetu haibagui kabila. Ile shida tuko nayo hapa Molo ndio shida watu wako nayo na Nyamira, ndio shida wako nayo Kirinyaga, ndio shida iko Mwea, ndio shida iko Taita Taveta, kila mahali. Kwa hivyo tukitafuta solutions, tunatafuta solutions za nchi yote. Nakumbusha watu kila wakati. Wakati nilikuwa waziri wa elimu, nilikuwa naingia kwa shule yoyote, mimi nikiendesha kwa gari kwa barabara, kama niko na wakati kidogo, naona hii ni shule imeandikwa Nakuru Girls, naambia dereva tuende hapo ndani. Niulize ni kitu gani nafundisha. Alafu pale kuna watoto wetu. Hakuna mtu ambaye ako na akili timamu anaweza kuuliza watoto, we umetoka wapi, we ni kabila gani? Kazi yetu ni kutumikia kila mtu. Kwa hivyo saa hii hatuwezi kuingia wakati wa uchaguzi alafu tuanze kusema eti huyu ni kabila hii, huyu ni kabila ingine. Hakuna mambo kama hayo kwa kazi. Sasa ni kutumikia nchi yetu sisi wote kwa mapenzi na kwa unyenyekevu, tutumikie watu wetu. Na siasa ikifika na mambo ya uchaguzi ukianza kabisa, tusifanye kama ni chuki ya kuja kusema sasa hawa tufukuze sijui nani, tupige sijui nani. Hakuna mtu wa kupigwa kwa kuwa na mawazo yake na maoni yake, kwa sababu tuko na katiba na tumeamua itakuwa demokrasia. Na nyinyi mkiamua, kama mnanipigia kura vile naona mnataka kuamua, kama naona mmeamua, mtu asiwaambie eti sasa huyu hapana. Sisi tufanye kazi pamoja, tuende katika hiyo safari tukiwa pamoja. Mimi nawashukuru na wananchi, nawaomba tafadhali, even when we have problems kama hii ilifanyika hapa ya wizi na mambo kama hayo, msife moyo. Don't lose hope. Msifikiri eti dunia imeisha, haijaisha. Mungu bado yuko na sisi wote tupo. Hii ni mambo ya muda, hii ni shida ya muda. Mungu atatusaidia, tutaenda mbele na tutamaliza mambo hii ya uchaguzi, tutapata uongozi mpya wa kupanga nchi vizuri, tutarudi kukaa na amani vile tulikuwa wakati wote, na tutaendelea mbele namna hiyo, ama namna gani? Kwa hivyo kuwa na imani kwa nchi yako, kuwa na imani kwako wewe mwenyewe, na kuwa na imani ukiamini kwamba yule Mungu tunamuomba kila wakati anatuona na anaona shida zetu na atatusaidia kwenda mbele. Nafanya sehemu yako kuweka amani na upendo kwa kila mtu, ili tuishi katika nchi ya amani. Kama tunataka amani, let us also Live the way we would like this country to be. Let's be peaceful people, respectful of each other. Tujue kwamba tofauti ya kisiasa hiyo ni mambo ya kawaida, lakini tutaenda mbele tukiwa pamoja. Mwisho, Pastor, unajua sisi vile tumefundishwa mambo ya mafundisho ya kanisa, mimi sitaki kufuata ile mtindo, sababu viongozi wa kanisa katika nchi ya Kenya wametushauri na lazima tuwe wasikivu. Mna project hapa ya kufanya pande ile ya septic tank na mambo kama hayo, na mna project pia ya kufanya wall hapa kwa kanisa. Pastor ametupea memorandum na ametubrief kwa kila kitu. Na tumekaa hapa na hawa vijana tumekuja nao, wengine hawa marafiki zangu, wengine ni watu wa biashara. Tumeongea hapa na Bwana Kairo ambaye anataka kuwa gavana wenu, sijui alienda huyu hapa, huyu ni quantity surveyor. Na mimi nilikuwa na quantity surveyor mwingine pale anaitwa Bwana Nyakiongora. I am always armed when I move around. So hawa wawili tumewatuma pale, wao ndio quantity surveyors, wameangalia ule mradi vile tulikubaliana pastor, wametuandikia vitu ya kufanya hapa, wametengeneza karatasi na plan vile tutaweza kuendelea mbele. Sasa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutaanza kushirikiana na nyinyi immediately, tutamueleza pastor. Sisi hatutaki kuja hapa kujigamba mbele ya Mungu hapa, kujigamba hapa kwa kanisa hapa kusema mamilioni tunatoa sijui nini. Mungu hataki mambo kama hayo. Ukianza kushukuru Mungu, sadaka yako ni sadaka yako, ni mambo yako na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo tutapanga vizuri na pastor hata kabla hatujaondoka kwa compound hii, kwa sababu mimi na believe in action, execution. Hiyo huwezi mambo si mdomo perepere, kazi. Yeah. Kwa hivyo tutatoka hapa nje saa hii, tutapanga na pastor hiyo maneno vile itafanywa, na hawa wangwana tuko nao hapa, marafiki zangu wengine wale tukuja nao biashara, tupange vile tutasaidiana na pastor atakuja kuwaeleza. Na pia alafu na tutaongea na pastor kuhusu hii kwaya vile Mungu anataka tupange. Basi kwa hayo yote mimi nawashukuru na ninawaombea mapenzi ya Bwana. Atukae pamoja tafadhali, na mkirudi kwa manyumba yenu tafadhali mkumbuke kutuombea na kuombea nchi yetu. Mungu na awabariki.